Alafu unaona rekodi nini? Wewe unachorekodi kitu gani?
Mara ngapi?
Eh? Kwanza hii mic yenyewe lete.
Wewe naomba utulie.
Mic ya nini? Wewe unaona?
Wewe fanya ni ya kwako alafu unasema unakataa kuikodiwa.
Nisikilize, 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 nisikilize.
Acha uikodiwe.
Wazima mic yao.
Oh bro, kwanza wewe kaa kweli.
Aibu tu hiyo.
Wewe unamtaja mke wangu guest, unamtaja mke wangu guest bro.
Wewe
Bro, kwanza unarekodi basi, usirekodi.
hamna.
Kwanza na mic yenyewe naondoka nayo. Naondoka nayo mic.
Wewe unaenda wapi?
Ah, naondoka nayo mic. Naondoka nayo.
Unaenda wapi?
Unajua haya maswala tunatakiwa tuongee vizuri.
Ndio.
Eh, kwa hiyo uko free sasa hivi?
Ha?
Uko free sasa hivi?
Ya. Kama naweza kutimba popote kwa sababu niambia tukutane, naweza kuja.
Ah, sawa. Basi mimi kwamba tukutane sasa hivi. Uje nakupa location,
Ndio.
uje tuongee.
Okay, nipe location naweza kufika hapa ndio.
Nakupigia.
Yes, it's me Zompa again jamani, kama kawaida niko Toto Kids Palm Village Mikocheni kwenye duka kubwa kabisa la wauzaji wa nguo za watoto pamoja na viatu kwa bei nafuu kabisa. Jamani, leo niko na kipengele nyuma pale, kuna dada zangu mnaona wametulia. Dada mmoja pale alini DM kwenye TikTok. Baada ya kuni DM akaniambia, bwana Zompa, mimi nina jambo langu, umeona, kwa hiyo unahitaji nionane na wewe ili nijue tunalimaliza vipi, umeona bwana. So for this time now niko hapa na dada yangu, nataka nipige naye story na share na nyinyi tujue ana changamoto gani na tujue tunamsaidia vipi. Jamani, mambo zenu, mko poa?
Poa.
Tuko poa kabisa.
Mimi naomba nikae katikati yenu hapa. Ya, tugeukie kwa hivi sasa. Face au vipi? Unaitwa nani?
Mi naitwa Sofia.
Sofia. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Naomi.
Jamani, hapa niko na Sofia, niko na Naomi. Katikati yenu mlengo wangu ni yupi ambaye nipigia simu?
Ni mimi.
Wewe.
Ndio.
Ambaye ni nani?
Ni Sofia.
Ya, jamani tuko na dada Sofia. So moja kwa moja ngoja tumsikilize dada Sofia kwamba ana kipengele gani. Si ndio hivyo eh? Uliweza kuniDM kwenye TikTok kwamba ukaniambia una jambo lako. Na leo tumeonana, mimi na share na mashabiki zetu pale, watazamaji wetu, na wao pia wanatamani kujua, je, wewe una jambo gani ili tujue tunakumaliza vipi.
Ah, mi na changamoto moja, nina mme wangu sasa naona kama ana mahusiano na rafiki yangu, lakini kila ninapomuuliza anakataa. Sasa nimeona kwa sababu ni rafiki yangu wa karibu, tukakaa tukajadili, tukaona ili mi nipate ukweli. So, tunahitaji sasa kwako wewe utoe maamuzi nipate mi ukweli wangu juu ya.
Kwamba yani wewe mwanaume wako ana mahusiano na rafiki yako.
Ndio.
Rafiki yako ni yupi?
Ni huyu hapa Naomi.
Eh, huyu hapa tena. Kwa huyu ndo na mahusiano na mwanaume wako.
Ah, hana mahusiano ila anamtongoza.
Aha, hapo sasa nimeelewa. Sasa nimeshangaa mwanaume wako ana mahusiano na rafiki yako, afu rafiki yako tena uko naye. Eh, na maana mmekubali kuwa wake wenza, na nilikuwa najiuliza kwamba mshikaji anamtongoza rafiki yako.
Ndio.
Kwa yaani mpaka sasa hivi anaendelea kumsumbua.
Ndio. Hata jana usiku ametumia na meseji, ila kila ninavyomuuliza mme wangu naona ananikatalia, hapana, hapana, lakini vithibitisho vipo kabisa.
Ah, kwa dada uko poa?
Niko poa.
Ni kweli kwamba mwanaume huyu anakusumbua?
Ndiyo, shemeji ananisumbua, huwa ananisumbua sana, ananitongoza. Ndo, lakini mimi nimeona sio vizuri kwa sababu ni rafiki yangu. Hivyo nikaona nimwambie ili tuone tunalifanya vipi hili.
Aha, da. Kwanza mimi nikupe hongera sana. Nikupe hongera kwa sababu kwa dunia sasa hivi dadangu mimi sikufichi. Wewe unaonekana kweli ni rafiki yako, yaani wakufa na kuzikana, kwa sababu kwa dunia tuko nao sasa hivi asilimia nyingi ya marafiki situation kama hiyo huwa wanapita kwanza na mwanaume wako, afu utakuja kujua mbele kwa mbele. Dadangu hongera sana. Una roho, yaani wewe una kiti chako.
Mimi rafiki wa kweli sipendagi kutembea na shemeji kwa hiyo.
Kwa hiyo shemeji anaendelea kukusaundisha kila siku.
Eh, kila siku ananisumbua, hata message ninazo.
Na je, ukimwambia kuhusu labda shoga yake akijua yeye anasemaje?
Huwa anasema hatafanya kitu. Kwa hiyo fresh tu hivyo.
Kwa hiyo ajali.
Hajali.
Jamani, situation ambayo niko nayo hapa ni kwamba boyfriend wa dada Sophie yuko anamsumbua shoga yake ambaye ni nani?
Naomi.
Naomi. Ndio situation ambayo tuko nayo. Kwa hiyo unahitaji kupata kwamba mshikaji ukimuuliza anakataa, si ndio hivyo?
Ndio, anakataa, na sasa nahitaji kujua ukweli zaidi.
Ah, kwamba wewe sasa unahitaji kwamba mshikaji, yani kwa sababu yeye anakataa kwamba tutengeneze mazingira sasa ili ajue kama ni wewe unajua na kila kitu kiko wazi, si ndio? Okay, mimi nimemuelewa dadangu kitu ambacho anahitaji tumsaidie. Kwa hiyo nitakachokifanya mimi, nasoma kwa sababu si anakuelewa, Na hata ukimpigia simu anakusikiliza fresh.
Ndio.
Kwa mimi nitachokiomba, mimi nitaomba huyu dada ampigie simu huyo mshikaji. Mshikaji anaitwa nani?
Anaitwa Tipam.
Tipam. Mwamba anaitwa Tipam. Mbona jina limekaa kama vile msanii fulani anaimba imba nini au sio? Kwa mimi nitaomba huyu dada ampigie simu Tipam. Alafu mimi naomba umbebishe mshikaji, maana mambo poa, mzima mzima. Unajua uko wapi? Mimi niko sehemu fulani. Mimi naomba tuonane. Tunasoma nina shida na wewe na kutumia location, njoo sehemu fulani. Anaweza akaja?
Ndio, anaweza akaja.
Anakusikiliza.
Naweza, na hakika anaweza akaja.
Ya, hasa hayo ndo mambo, wewe mpigie simu mshikaji. Ngoja. Wewe si unazalio? Au unazalio?
Ndio.
Wewe tumpigie. Sasa hatuwezi kumpigia kwenye simu ya huyu. Labda ngoja tutumie simu yangu. Wewe tuandikie namba ili tumpigie kwenye simu yangu. Tumpigie kwenye simu yangu. Tipam. Jina lenyewe jamani, mwamba anaitwa Tipam. Kwa hiyo jina lenyewe mkilisikiliza hapo, mnaweza mkajiongeza. Mshikaji anaitwa Tipam, huyo sio poa. Ya kwa utajitambulisha bwana, mimi fulani bwana, moja mbili, si unajua zile. Yeah. Sawa jamani, tunakwenda kumpigia simu Tipam. Namwambia dada yangu amvute, ikiwezekana mwambie njoo guest tuonane guest, afu aje. Ya, afu ndo tutapata uhakika. Inaita simu, inaita.
Hey, hello.
Hello Shem.
Mambo?
Poa, mzima wewe?
Mzima, sio.
Mimi Naomi.
Niambie.
Fresh, uko wapi?
Nipo hivi kwenye harakati zangu. Kuna sehemu nipo hapa, nimeleta mzigo hapa. Niambie. Upo wapi?
Ai. Mimi niko Kawe.
Niambie mzee. Alafu mbona umekuwa kimya sana na kutafuta siku zangu ujibu? Vipi lakini?
Shem, kama nilivyokuambia mimi nakuelewa.
Naona kabisa unaweka usiku. Mimi nakupenda. Wewe unataka kunielewa kama mimi nakupenda, mimi nakupenda.
Unajua haya masuala tunatakiwa tuongee vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo uko free sasa hivi?
Ha?
Uko free sasa hivi?
Ya. Kama naweza kutimba popote kwa sababu naenda tukutane, naweza kuja.
Sawa. Basi mimi kwamba tukutane sasa hivi. Uje nakupa location.
Ndio.
Uje tuongee.
Okay, nipe location naweza kufika hapa ndio.
Nakupigia.
Okay, poa.
Haya.
Umeona?
Kweli nimeona jamani.
Yaani upate ukweli.
Jamani mimi nimesikia, sijaona, yani nimesikia, nadhani na nyinyi pia mmesikia. Bwana Tipa mwanalalamika kabisa, hivi inakuwaje? Mbona siku hizi message zangu ujibu? Sijui unanikaushia, umeona bwana. Mimi nakupenda, nafunguka yani. Kwa ina maana jambo liko real, jambo liko wazi. Unasoma hajasingiziwa. Uzuri wake ni kwamba tumemsikia, kwa mshikaji hajasingiziwa. Ni kweli bwana mshikaji inawezekana anataka kufanya moja mbili tatu. Kwa hiyo nitakachokifanya mimi, kwa sababu anasubiria location kutoka kwa bidada hapo. Nitakachokifanya mimi, tutatoka hapa, tunasoma. Tutokeni hapa twendeni, kuna tucheki guest fulani hivi hapa maeneo ya karibu, tucheki umemboka Kawe. Tutaenda Kawe, tunaenda Kawe, tunachukua loji. Tukishachukua loji, afu mimi nitamweka huyu dada ndani ya ile guest. Afu nataka mshikaji aje mle ndani, alafu ndo sisi mimi na wewe tutaingia kama tumekuja kufumania, au sio? Jamani, tunakwenda kufanya fumanizi Kawe. Sasa jamani, huko mshikaji wako sio kidali, mimi bwana sikia nikaenda kupigwa ujue.
Hamna hata kupiga. Kwanza yeye mwenyewe anaogopa. Anaogopa, yani lazima ataogopa kwa sababu nimemfumania.
Kwa hiyo najiamini kwamba mshikaji ataogopa.
Ndio.
Asije akatuchinjia.
Ni mke wake wa nyumbani, lazima aogope.
Asije akatuchenjia mimi na mwanangu Faimu tukakimbiza.
Hawezi.
Na tulikimbizwa bichi.
Hawezi.
Na tukaacha maiki.
Hawezi.
Kwa hiyo mimi bwana, sasa kikaja kidali bwana. Afu muda wote tuko ndani akafunga mlango.
Watu kwa nayo ya ugomvi kwa sababu yeye mwenyewe anajua kabisa kafanya makosa yeye. Kwa hiyo hawezi kufanya chochote.
Kwa hiyo nyinyi mnashauri vipi? Tuendeni guest tukamsubiria aje au vipi?
Mimi nataka tuendeni leo nikapate uhakika. Kwa sababu kila ninavyomuuliza yeye anakataa. Sasa leo nataka uhakika. Yaani leo silali mpaka nipate uhakika zaidi.
Kwa hiyo tunaenda guest. Vipi wewe tuingie wenzetu? Uko tayari?
Sawa, kwa sababu mimi nataka nimsaidie rafiki yangu hapa. Sawa, tunaweza tukaenda.
Wewe ndo chambo ujue.
Sawa.
Rafiki yangu unanipenda sana. Unajua ingekuwa mwingine lazima ungetembea naye huko, mimi sijui. Lakini kutokana na ile unajua kabisa jinsi tunavyoishi, tunavyoheshimiana na urafiki wetu wa siku nyingi, ukaona a siwezi kumsaliti rafiki yangu. Jambo lilofanya ni zuri sana, pia nimefurahi sana.
Kwa huyu ni damu yako, yaani sio rafiki yako, ni damu yako, ndugu yako. Jamani, bila kupoteza muda, mimi naomba ngoja niage hapa dukani afu tuanze tu hapo nje tucheki usafiri. Tuanze tu ni hivi jamani, karibuni sana Toto Kids, wanauzaji wa nguo za watoto pamoja na viatu, bei ni nafuu sana. Tunaelekea wapi? Kawe kumsubiri mchizi. Yes. Bwana kitawaka huko, njoo tuage huko. Dada zangu ni kwa dada mtu we. Dada mtu. Ongea na wewe dada muuza. Wala kimbia kamera hujazoea jamani wewe eh. Wakati tunakuona kila siku Instagram unatangaza viatu vyako. Bwana na situation yangu pale, ila situation imenitaka twende tukaimalizia ni nje kidogo na mazingira haya. Umeona kwa hapa nitatoka na dada zangu wale pale kwenda kuimalizia hapo Kawe hapo. Kwa sababu situation kidogo imekuwa na changamoto. Inabidi tuende guest. Kwa mimi nilikuwa nawaaga tasomana hivi.
Haya, karibu.
Jamani, huyu ndo dadangu yuko dukani hapa Toto Kids, mkija mnaonana naye hapa, mambo yanakuwa. Waambie kitu basi.
Tunakaribisha dukani kwetu mjipatie bidhaa nzuri zenye ubora. Karibu, duka letu liko Mikocheni Palm Village.
Ya jamani, duka liko Mikocheni Palm Village. Passport tasomana. Tuanze tu ni hivi jamani. Nafahamu leo jiandae kupigwa leo huko napoenda huko. Eh. Huko jamani napoenda huko. Ila kwa sababu niko na dadangu amenihakikishia kwamba apigwi mtu. Sasa mara mimi nimepata nguvu. Au sio? Bwana mwenzio katufunza.
Yaani hamna, hawezi kufanya chochote. Mimi si ndo najua, nyie twendeni.
Poa poa poa. Kwa hiyo unatuhakikishia kwamba yani kivovote sisi hatuwezi kupigwa au sio?
Hawezi kupigwa.
Jamaa mimi kukimbia naweza. Njano mambo tu magumu.
Yaani wewe,
Hamtu amini nitakavyowatoroka.
yaani wewe cha msingi kuwa na imani. Hauwezi kupigwa wala nini.
Kwa uhakika au sio?
Ndio uhakika.
Jamani, kama kawaida tunachukua bajaji hapa tunaelekea, kuna loji fulani Suka ametuelekeza hapa iko mitaa ya kati. Tunaingia, tunaenda kumtega huyo bwana, tunaenda pale tunamsikilizia aje ya ili tumalizane naye bidada apate nini? Apate uhakika au sio?
Ndio, yani leo mpaka kieleweke.
Passport nani, ingieni basi hapo. Faimu sisi tutamweka wapi Faimu? Suka utatusaidia simu moja kae kwa mbele hapo. Faimu njoo kae kwa mbele hapo mwanangu. Au wewe unaweza kumpakata shoga yako. Tuko kwenye kibajaji tunaelekea lodge guest. Tunakwenda kumsubiria bwana anaitwa Tipam. Tipam hapa yupo na mizuka anakuja huko. Ya jamani bana, kwa mfano hapa ndo mshikaji kashafika na kwa mfano ameshakuja kweli. Mimi nakuomba dada yangu bwana, ndani ya guest kama kawaida usije ukaenda kufanya vita.
We nitaanzisha ugomvi.
Sasa yaani sasa huyu
Yaani unanipenda kwa unanipenda kinafiki. Yaani leo hapa kaliki huko ndani.
Sasa anarudisha kabisa, wanasema unaenda kuanzisha ugomvi, anarudisha. Mimi
Yaani hiyo ngoja itajulikanikaga huko huko.
Yaani mimi ninachokiomba ujue nini? Tusifanye ugomvi. Kwa mimi nakuomba ndio sasa, lakini tusianzishe ugomvi bwana. Tusianzishe ugomvi. Sawa.
Unajua mapenzi yanavyouma?
Mimi naelewa ndio sasa ifikia hatua mkaanza kushikana mashati. Oh, si unataka tu kujua ukweli kama mshikaji kashagundua kweli kweli ana chiti, shansoma.
Hivi wewe ngoja nikuulize swali. Mfano kama wewe ufanyiwe hivyo, utabakia unacheka ati basi sawa mke wangu ulichokifanya hamna shida. Utakubali hivyo?
Ah, mimi siwezi kukubali lakini sasa
Kwa hiyo roho inavyouma kipindi hata kuchitiwa na mimi roho inaniuma hivyo.
Ndio sasa roho inakuuma lakini tusipigane. Mimi kitu ambacho sikitaki ni kupigana, tukaanza kuharibu vitu vya watu ndani ya guest na nini, tukaanza tutakuja kulipishwa. Kina Mr. UK walivunja vioo vya watu saluni. Kuna mdada hivyo hivyo kaja pale kaanzisha ugomvi, kaanza kupasua vioo vya watu, watu wakaumia mpaka wakavunjika mikono kina Mr. UK. Sasa mi ndio situation kama hizo huwa zinatukutaga, ndio kitu ambacho nakusia hapa kama kisende kutokea, ushansoma.
Ah, sawa.
Na hivyo anako tuongee tu kistaarabu tujue tunafanyaje. Jamani, tupo kwenye bajaji tunaelekea lodge hapo. Tuka pate huo mwafaka wa bidada hapo.
Rafiki yako anakupenda. Kawe. Ah, naona kuna imeandikwa nini masaji. Masaji nini sijui loji. Ndio hiyo hiyo naifuata hapo. Kwa hiyo jamani, tunaenda zetu pale, tunaingia hapo loji, tunachukua room, tunamsubiria mchizi ambaye anaitwa Tipam, tunaenda kumaliza jambo letu. Au sio bwana? Nafikiri ramani inaonyeshea kwa hivi au ndo hapa kwenye hii baa? Hapa. Eti itakuwa hapa. Itakuwa ndo hapa. Ah, ile kule, ile kule. Kwa pale hivi au sio?